Daraja ya mauti. Wakazi wanasema vijana wawili walikuwa wakivuka majira ya asubuhi walipoanguka kwenye maji haya. Haraka haraka wakakusanyika upande wa chini wa mto kuona iwapo watampata kijana huyo. Baba amempoteza mwanawe na matumaini ya kumpata yanadidimia kila dakika. Tabu kubwa ni hili, wingu la povu. Sasa shughuli ikawa ni kuondoa povu ili waweze kuyafikia maji katika juhudi zao za kumtafuta kijana aliyezama hapa.
Hiyo povu ilikuwa mingi, tunajaribu kuimaliza ikuwe, yani iko neutralize, baki maji, tuone ama tunaweza ona the body ya mtoto.
Hii sio mara ya kwanza kwa watoto kuanguka kwenye daraja hili na povu kuzuka hapa.
Several kids wamekuwa kidrown hapa, wanachukuliwa the South Sea, ile hii mtaro venye inaenda hivi.
Nasikia uchungu kwa huyu mtoto. Naomba tusaidie tupate huyu mtoto.
Isitoshe, ahadi zimetolewa za kutatua kero hili la hatari. Mwaka 2004 suala hili lilijadiliwa bungeni na waziri wa masuala ya mazingira akaahidi kuwa maji ya Nairobi Dam yataopolewa ili kutoa mchanga unaokusanyika chini kisha miti kupandwa kwenye eneo hili. Miaka 11 baadaye, mipango imebaki pale huku mauti yakiwaliza wakazi wa hapa. Ann Mawathe, Citizen Nipashe.